Miaka ya 711 AD, watu wa Afrika Kaskazini na Kaskazini Magharibi, baada ya kusilimu, wengi wao wakiwa watu weusi, Waarabu machotara chini ya kamanda Tariki Ibni Ziyadi walivamia nchi ya Uhispania na Ureno na kuitawala kwa zaidi ya miaka 800. Watu hawa ambao ni mchanganyiko wa sisi watu weusi na Waarabu wachache ndio walioingiza ustaarabu mwingi kwa mzungu, ukiachilia wale wa mashariki Greeki na filosofi zao. Hawa ndio wa kwanza kuanzisha vilimo vya miwa, makomamanga, mapera, machungwa, pamba na minazi huko Ulaya Magharibi, kwa kuanzia nchini Spain na Portugal. Walianzisha mji mzuri wa Cordova huko Spain, na huo ndio ulikuwa mji mzuri na wa kisasa kuliko London na Paris. Ulikuwa una barabara zenye pavement. Taswira ya kisasa yaliacha urithi wa kudumu. Kazi hii ilifanywa na watu kutoka barani Afrika. Vile vile mwaka 1200 BC kulikuwa na miji mizuri huko Mauritania, kwa sasa ni magofu. Katika maandiko ya Plato ya mwaka 370 BC anamuelezea mungu wa Kimisri Tuti kama mvumbuzi wa maandishi, ambao ujuzi huo ulichukuliwa moja kwa moja na wanafilosofia na waanzilishi wa filosofia huko Ugiriki, maana walikuwa wanapiga kambi huko Misri kama eneo la kisima cha maarifa. Tuti alimwambia mfalme wa Misri wa enzi hizo Samusi, nimegundua dawa ya vyote, kumbukumbu na hekima. Mfalume alibisha kidogo, maana alihisi watu wataacha kuweka vitu kichwani na kugeukia maandishi, kitu ambacho kingewafanya wawe wajinga zaidi. Baadaye ilionekana ni lazima maandishi yawepo ili kiwe kama kichocheo cha maarifa na hekima. Kiongozi mkuu wa kivita Ulaya maarufu kama Napoleone Bonaparte alituma skwadi ya kikosi chake anachokiamini kiende Misri, wakajifunze kwenye vitabu na malibrari makubwa huko Alexandria. Pia wakajifunze na kupeleleza uchawi wa Farao waliwezaje kubadilisha fimbo zao kuwa nyoka. Walizama huko kwa muda wa kutosha, walirudi Ulaya na mavitabu na madokumentari mengi ya hatari. Kwa ufupi, elimu nyingi ya kichawi inayofanyika hata na mapasta feki, mashehe feki na miujiza duniani na misingi mingine ya vyama vya siri kama Illuminati, Knight of Malta, taasisi kubwa za kidini ulimwenguni, ukizichambua ndani utakuta nyuma yake imejificha miungu na elimu za Kimisri. Hii ndiyo Afrika iliyopiga hatua kubwa ambao wazungu hawakuifikia hata kwa asilimia 1.0000 na kadhalika. Historia ya Afrika ipo na wala haina utata. Kosa kubwa tumelifanya Waafrika wenyewe ni hatua zilizochukuliwa baada ya ukoloni, post colonial era. Hapa kuna tulichokibadili toka kwa mkoloni. Mfano elimu, bado mfumo ni ule ule ambao umetufanya tuwe wajinga na wageni zaidi katika mazingira yetu wenyewe. Utamaduni ndio kabisa tumetupa kule Uafrika wetu. Uongozi ndio kabisa tumekuwa na mfumo mbovu wa kujitawala wenyewe kuliko hata uliokuwa wa wakoloni. Ni kama kumekuwa na mpango maalum wa kuhakikisha tunajisahau na hatujitambui. Historia yetu ipo tena imara sana, lakini si rahisi kuifahamu kwa mfumo huu tulionao sasa. Lakini tukiweka pembeni dini za mzungu na Mwarabu, Afrika kina Mansa Musa itarejea. Hii ni HMG, chaneli ya ukweli na usawa, chaneli ya Kiafrika, chaneli ya kumrudisha Mwafrika katika mizizi yake.
Endelea kufuatilia makala hizi hapa hapa. Usisahau kudondosha komenti, like, share, subscribe. Asante kwa kutazama.